Mko na payslip hapa Meru? Mko na barua ya kuajiriwa? So tukasema tubadilishe ili kila mwananchi, uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na uwezo usiwe na uwezo, uwe na payslip usiwe na payslip, pia na wewe uweze kwenda hospitali na ukatibiwa, na tuwe na mpango ambayo itakulipia, ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tukaanzisha mfumo wa SHA ambayo tunafanya pamoja na counties. Hapa Meru, mimi nataka kupatia taarifa yenu. Mnataka kujua mahali Meru imefika? Meru watu 393,000 wamejiandikisha kwa SHA kati ya watu 1.35 million. Naona mambo bado. Watu 390, 393. Sasa Meru kwa Kenya mzima muko namba 30 kwa watu, kwa counties 47. Sasa mwanze kujipanga kutoka hapo. Si ndio? Mtajikaza. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Msibaki nyuma. Tunataka wakati tunashughulika na afya ya Wakenya, watu wa Meru wasiwachwe nyuma. We want to move together. Na mpango ni huu. Mpango ya SHA, mwenye yako na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Mwenye huna uwezo tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mmoja wetu aende hospitali, atibiwe, alipiwe na SHA, aende nyumbani. Ninyi mnanielewa? Na ndio tumekubaliana na counties hawa. Tumekubaliana vile madawa itapatikana, tumekubaliana vile equipment itapatikana, na tumekubaliana vile malipo itaendelea, so that we can carry every citizen on board. So mimi nawarai wananchi wa hapa, shughulike pamoja, tuhakikishe ya kwamba nchi yetu ya Kenya tunaipanga vizuri. Na sikizeni, nchi haiwezi kujengwa na siasa duni. Nchi inaendeshwa na kupangwa na miradi na mipango ya maendeleo, na siasa haifanywi kila siku. Kuna watu wanataka kutufanyisha siasa mfululizo. Sisi tunawaambia kuna siku ya siasa itafika. Kwa sasa wacha tushughulike na mambo ya maendeleo ya dunia yetu hii. Tushughulike na barabara, tushughulike na stima, tushughulike na hii mambo ya compensation, tushughulike na mambo ya afya. Siku ya kiyama iko, wananchi wataamua. Kwa sasa tuungane sisi wote kutoka MCAs, wabunge wetu, senator, women rep, governor, mimi, deputy wangu, sote ni timu moja ya kushughulika na mambo ya maendeleo ya Kenya, Meru ikiwa katikati. Ama nyinyi mnataka tuendelee siasa mfululizo? Nataka tuendelee siasa mfululizo? Na mimi nataka niwaeleze, kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio kiongozi wa taifa hii kwa sasa, na majukumu yangu ni mawili. Ya kwanza ni kuunganisha wananchi wote wa Kenya, kuondoa chuki, ukabila, kisirani, mambo ya chuki. Hiyo ndio kazi yangu ya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha Wakenya wote, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu Wakenya wakiungana. Na jambo la pili ni kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitafanya na bidii, kwa sababu Kenya imecheleweshwa miaka nyingi na siasa duni, siasa ya ukorofi na chuki na ukabila na mambo yale mengine ambayo haisaidii mtu. Tunataka tushirikiane. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana, niwaambie, sasa niko na deputy. Huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA, ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health, and is supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila, ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So tuendelee namna hiyo, na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Msikuwe na wasiwasi. Sijui kama naelewana jameni. Tuko pamoja? Yes. And that is how we are going to move this country forward. Na msikuwe na wasiwasi, watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Sisi wote ndugu moja. Na nataka niwashukuru hawa wabunge wenu, tunafanya kazi na wao, ni watu waadilifu, wananisukuma sana saa zingine hata kuliko wheelbarrow kwa mambo ya maendeleo ya hapa Meru, lakini tunashirikiana pamoja na wao. Nataka nishukuru spika wetu Bwana Ayub Bundi, nasikia anaitwa Solomon saa zingine, na jeshi yake ya members of the county assembly. Hebu simameni jameni, we didn't recognize you. Tuwapigie makofi hawa wangwana member wa county assembly yetu. Thank you very much, ladies and gentlemen, for your solidarity and working together with the leaders of this county. You can count on my support as we make Meru great and as we make Kenya great. Tutashirikiana pamoja na nyinyi. So otherwise, watu wa Meru, nimeshukuru sana kufika hapa leo. Mimi nasema asanteni sana kwa kutukaribisha. Leo tumekuja hapa na pesa kiasi ya wale watu ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Miraa. Mnataka tuseme miraa? Mambo ya miraa ni vile mulisikia my deputy akisema ndani ya mwezi moja wataniletea report kuniambia mambo ya miraa tunaelekeza namna gani, kwa sababu huyu muungwana, Profesa Kithure Kindiki ameshughulika na mambo ya usalama wa taifa letu hapo mbeleni, ameshughulika kama deputy speaker wetu wa Senate, ako na kuelewa na ako na support yangu kwa mambo ya miraa, na mimi naelewa kwamba hii mambo ya miraa ni mambo ya muhimu sana, kwa sababu inaleta mapato kwa familia nyingi, hasa katika Meru County hii. So, Professor na team ambayo nilikupatia, harakisha hiyo maneno, na hata ile mambo ingine imetajwa hapa. Kuna barabara imetajwa hapa ya kutoka farm na barabara ya Kore, si ndio? Hiyo mambo ya hapa, huyu profesa atashughulika naye. Nimempatia authority ya kutosha kuamurisha mawaziri wale wako hapo wahakikisha kwamba hiyo kazi inatimia, and I will make sure mimi mwenyewe nitafuatilia nihakikisha ya kwamba haya mambo mmenitajia yanafanyika, na nitarudi hapa, vile nimesema hivi karibuni, ndio tuweze kushughulika na mambo haya mmetutajia. So otherwise, asante sana kwa kutukaribisha hapa Meru kwa siku ya leo. Sasa tuko na pesa ya watu wa compensation, sijui wale wahusika wakuje sasa tufanye hiyo kazi.
Tumpongeze Rais kwa makofi tafadhali, na niwaite wale ambao beneficiaries ambao watapata hii hundi yao ya leo, na nimkaribishe Deputy President kindly to come and flank His Excellency, CS Tourism, PS Sylvia, Governor, Area MP, And then I will call on the individuals who are going to receive the beneficiaries. And we'll start with Sasinta Kairuthi. Sasinta Kairuthi, kama wanaweza kuja moja kwa moja wapate check yao. And Your Excellency, we'll have 11 beneficiaries who are going to receive their checks today. We also have the national check, which is 950 million Kenyan shillings today before launching of the card. So tutaanza na Sasinta Kairuthi, aje apokee check lake, akifuatiliwa na Naomi Gatwiri. Just the checks kindly. So ya kwanza ni Sasinta Kairuthi.
Haya, huyu Jacinta Kairuthi Kibiti kutoka Kerwa anapata cheki ya shilingi 2,500,000. Na mjumbe yake yuko area hapo. Asante sana mama. Shukrani. Unajua huyu mjamaa? Asante. Salimia mbunge wako hapo. Asante. Asante sana. Haya. Niko na Naomi Gatwiri Jeremia. Naomi, habari yako mama? Salama.
Next ni Gregory Mwenda.
Haya, tunampatia hundi ya shilingi 2,516,000. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Kutoka Buuri. Haya, tembea namna hii. Tuko na Gregory Mwenda. Gregory Mwenda. Asante sana. Cheki ya shilingi 2,516,000.
Samuel Kanathi.
Asante sana mzee. Thank you very much.
Samuel Kanathi.
Haya, haya, haya. Tuko na hundi ya Emily Kinoti. Emily Kinoti, cheki ya shilingi 2,516,000. Asante. Asante sana. Thank you very much.
Zipporah.
Tuko na Zipora Karemi Ntitura, cheki ya shilingi 2,516,000. Asante sana madam, shukrani. Haya, baraka, shukrani sana. Wa Igembe Central. Haya, tuko na Masi Mutimbi Mduranira, shilingi 649,000. Thank you very much madam, shukrani. Haya, asante sana.
Dominic.
Tuko na Marete Munya. Wapi Marete? Mtoimunya. Mtoimunya. Shilingi 2,516,000. Pongezi sana ndugu. Willy Cherone.
Suboiga.
Wapi Willy Cherone? Shilingi 2,516,000. Very good. Wewe ndio Willy Cherone. Nyumbani ni wapi? Karandari. Haya, asante sana. Nani mbunge wako? Eh? Nani mbunge wako? Huyu Kele. Anasema Kele ndio mbunge wake. Haya, tuko na Samuel Kanathi Mrambera. Very good. Shilingi 2,516,000. Asante sana. Thank you very much. Catherine Kagendo Mwega, shilingi 2,516,000. Asante sana madam, shukrani. Thank you very much. Na pole sana kwa kumpoteza watu wenu. Na tuko na Dominic Limiri Mtomwari, 809,000. Asante sana. Ilifanyika namna gani? Mahindi yako ilikuliwa? Okay. Haya, sawa sawa, asante sana. Thank you.
Your Excellency, we also have the national check of 900 and
Haya. Tuko na watu wengine wengi. Yes, sawa sawa. So kuanzia 2022 watu waliolipwa hapa Meru ni milioni 130, watu 574, lakini wamelipwa pesa 130 million. Sasa hii ndio national, kwa sababu watu wengi, hii ndio pesa serikali imetoa kwa minajili ya kulipia fidia wale wote walioathirika na mambo ya wanyama wa pori, aidha walipoteza maisha yao ama walijeruhiwa ama mifugo yao ililiwa na wanyama ama mimea yao. Asante sana. Na sasa wale wengine wote check zao ziko tayari, correct? Wardens wata distribute kuhakikisha kwamba wale beneficiaries wote wanapata haki yao, na vile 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 nimesema, tukienda mbele mwaka ujao tumeweka pesa katika budget milioni ingine 950 na ingine milioni 500 ya kuhakikisha kwamba kazi hii inatembea kwa kasi na wananchi wanashughulikiwa kwa njia na taratibu ya sawasawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Waziri, endelea na kazi.
Your Excellency, we seek your indulgence for picture with the beneficiaries. Picha moja ya beneficiaries before we have the launch of the debit card. All of them together, all of them together. Wote wakuje wapigwe picha na rais tafadhali. Wote wapigwe pamoja before we go to the launch of the debit card, which I will invite Mr. Paul Russo and Mendy Njonjo and Lucy Waruinge, who will join us shortly for the launch of that debit card after this picture. Thank you, Excellency. We also have the launch of the card, and Lucy will speak briefly before we count down, as we invite Mr. Paul Russo and Mendy Njonjo to also join us on stage. Lucy?
Your Excellency? Correct. Your Excellency, yes. I stand here on behalf of the Wildlife Conservation Trust Fund, which under the leadership of your government was established a year and a half ago. And the Wildlife Conservation Trust Fund seeks to find sustainable financing for conservation. To date, we depend on the exchequer. It is not adequate. We depend on philanthropists. It is not adequate. The game changer is a private-public partnership where we come together with private sector and look for innovative ways to finance the conservation commitment that we have, which includes activities like what has happened here today. So, Your Excellency, we would like to introduce to you the first partnership we have is with the Kenya Commercial Bank, and the Group CEO, Mr. Paul Russo, is here with us, and we are really grateful for this partnership to bring private sector to partner with conservation. And today, the bank and the KCB Foundation, in partnership with the ministry and the Wildlife Conservation Trust Fund, we are launching a prepaid conservation card. And this card will be given to people who voluntarily take the card as a prepaid card through KCB, and we have three tiers of that card. We have a platinum card, which has an emblem of the elephant, and with every transaction on that prepaid card, 10 shillings goes to conservation directly. The gold card, which has the emblem of the lion, with every transaction, 5 shillings goes to conservation. And with the silver card, with the emblem of the cheetah, Your Excellency, 3 shillings on every use of the card goes to conservation. And these will be funds directly to the Conservation Trust Fund in a dedicated account whose resources will be used purely for conservation on the ground, for compensation, but But more so, as an honorable member here said, for mitigation and ensuring our wildlife estate is thriving and we are reducing the losses of wildlife and the losses of people. So we welcome you, Your Excellency, to launch the card that goes live today. All right.
Thank you, Your Excellency. And good afternoon, Meru. I think I'll just say three things, Your Excellency. In the first instance, there are three pillars that will lead transformation from where I sit. One is people, the second is technology, and the third is partnerships. And I stand here today on the third pillar, on the basis of the third pillar. We just can't leave a conservation to government or to specific individuals or specific trust, and particularly the Kenya Wildlife and the ministry. We believe that private sector has a fundamental role to play, and actually private sector in partnership with government should take a bigger step forward. In this instance, the trust team came to us, and this is actually a co-creation. And in co-creating this particular product, we're saying there's an opportunity for us, because it's not a responsibility of one person, to give back, to support. For every single transaction, we will then give 10 shillings, particularly for the platinum. We will give 5 shillings, Your Excellency, for the second tier, and the one branded, and they're all branded wildlife, we will give 3 shillings. It might sound that the amount is small, but when I look at the transaction, for example, that KCB has every single year, the multiplier is significant, Your Excellency. It is also an invitation, and I think it is not a one-off, it's an invitation. First, we will do that from a go-to-market process. KCB will take the lead role in advertising and placing this product to every of our customers to start with. But also, Your Excellency, it might sound political, but you've been a very strong relationship manager for KCB. And we will also recruit you to position this. And thank you that you actually have a card that can work. So earlier on, Your Excellency, the cards are actually here. But because of protocol, when you asked us, they couldn't access the place. So we thank you for the opportunity to partner. Thank you, CS. Thank you, PS, for the journey. It's been a very short time for us to get this product out. We will then go ahead and market this, Your Excellency. Thank you.
So, Your Excellency, you can receive your card. Then after that, we'll have the launch of the card. And from here, it now goes out to generally anybody who is willing to be part of the conservation journey. As explained, this card has gold, platinum, and silver with different amounts that go towards conservation. With every transaction, you have different amounts that go towards conservation. So, Your Excellency, at the
Okay. Hawa watu wameongea Kiswahili mingi, Kizungu mingi. Wacha nitafsiri kwa lugha ambaye wananchi wengi wataelewa. Hii card ambayo ni card ya credit card ama debit card, wanasema ya kwamba ili kujumuisha private sector, wale ndugu zetu ambao wako na debit card ama wako na credit card, pia na wao wachangie katika kulinda heritage yetu ya Kenya ya wanyama. Pale panapoendelea transaction, na mimi nitakuwa mmoja wao, saa zingine mimi niko na credit card ya kuendesha kununua vitu mbalimbali. So wakati transaction inaendelea, kama wewe ni mtu uko na platinum card, utakuwa una contribute shilingi 10 ambayo inaenda kwa Wildlife Trust Fund ambayo itasaidia kwa mambo ya conservation. Kama wewe ni mtu uko na card ambayo inafuatilia ya gold, shilingi 5, na ile ingine ya silver ni shilingi 3. Na CEO wa KCB amesema pengine shilingi 3 ama 5 ama 10 inaonekana ni kiasi ndogo, lakini wananchi wengi wenye credit card wakijumuika, hiyo pesa itakuwa kiasi ambayo itasaidia katika kuhakikisha kwamba tunalinda wanyama wetu kama shukrani kwa Mungu kwa kutupatia wanyama katika taifa letu. Kuna nchi nyingi wangetamani kuwa na wanyama vile tulivyo nao, lakini hawana. Hata kuna nchi nyingi wanajaribu kutuambia tuwapatie wanyama kiasi, tuwauzie, wengine wanasema tuwapatie, lakini hii ni rasilimali ya Kenya. Na Mungu anajua ni kwa sababu gani alituwekea wanyama katika taifa letu. Na ni jukumu letu kama Wakenya kulinda rasilimali hii, kulinda wanyama hawa, na vile vile hawa wanyama watupatie mapato